Yetu iliyotangulia nilisema tunazungumzia utukufu wa mfungo 10 huu tuliokuwa nao. Tumekwisha jua utukufu wa mwezi huu kutokana na aya na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwezi huu sisi, kwa kuwa huu ni mwezi mtukufu, sisi tufanye nini kuonesha heshima zetu katika mwezi huu? Upite tu hivi hivi? Ndio katika hadithi aliyoipokea Imamu Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea kwamba afdalu siyami baada Ramadhana shahrullahi almuharram wa afdalu salati baada alfarida salatu llail, rawahu Muslim. Mtume amesema funga iliyokuwa bora kabisa baada ya Ramadhani ni mwezi wa Mwenyezi Mungu unaoitwa Muharram. Hiyo funga hiyo ishapita huko, Shahrullahi Muharram. Na Muharram hapa ameeleza yani mwezi uliokuwa mtukufu, sio Muharram peke yake. Kwa hivyo unaingia na huu Rajab. Kwa hivyo kuutendea haki mwezi huu unatakiwa wewe na mimi tufunge kwa siku zozote zile, mradi hatutimizi mwezi mzima. Huu ni mwezi wa saumu sana, kutoa sadaka sana, kufanya mambo ya kheri sana mwezi huu wa mfungo 10. Alikuja mtu mmoja anaitwa Mujibatul Bahili. Mujibatul Bahili kuna wakati alikutana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alafu akapotea mwaka mzima, akaja kuonana naye tena baadaye, baada ya mwaka amebadilika Mujiba, akakutana na Mtume, lakini Mtume hakumjua kwa sababu ilikuwa amebadilika kiafya. Anamuuliza Mujiba, anamuuliza Mtume, ama taarifuni, unijui mimi? Mtume akasema, wewe nani? Mimi sikujui. Saa mimi ni yule tuliokutana mwaka jana, naitwa Mujibatul Bahili, ndio mimi. Mtume akamuuliza, ni jambo gani lilokubadilisha? Mbona umechakaa sana na ulikuwa mzuri unapendeza? Wakati kunta hasana lahai, ulikuwa mzuri wewe, kitu gani kimekupelekea umebadilika kiasi hiki? Kwa ucha Mungu wake, huyu ni sahaba Mujiba, anamwambia tokea tulivyoachana mwaka ule mimi sikuwa ninakula isipokuwa usiku, tena kidogo nilikuwa ninafunga tu. Huyu sahaba alikuwa anapenda mambo ya kheri, kwa hivyo mwaka mzima yeye alikuwa anafunga, anakula kidogo usiku. Mtume akamwambia, qad adhabta nafsaka, umejiadhibu mwenyewe. Wewe ulikuwa ufunge shahrullahi shahru sabr, alimwambia funga mwezi wa subira, ndio huu Rajab. Alimwambia mara tatu, sum shahra sabr watruk, sum shahra sabr watruk, sum shahra sabr watruk, funga mwezi wa mfungo 10 na uache, funga mwezi wa mfungo 10 na uache, funga mwezi wa mfungo 10 na uache. Maana hii saumu sio ya lazima, Lakini sunna unapata thawabu nyingi. Sasa Mtume alimuelekeza, ukitaka kufunga funga mwezi huo. Unaweza ukafunga siku chache ukaacha ukafunga, unapata thawabu. Sasa huyu alijiadhibu nafsi yake, maana alifunga miezi yote, alipomaliza Ramadhani akaunganisha na mengine, ndio aliona ndio ucha Mungu. Sasa Mtume anamrekebisha. Wapo tunao watu sampulio, ikiwa ucha Mungu umemvuka mpaka Mtume, wote ucha Mungu wa ajabu. Mtume mwenyewe afanyi hivyo, anamwambia ujamaa Albaili, sum shahra sabr watru, funga mwezi wa subra mfungo 10 na uwache. Hii maana yake nini? Unafunga sunna na unaacha, unafunga sunna na unaacha. Usijilazimishe kama wanavyojilazimisha baadhi ya watu. Kuna baadhi ya watu leo mfungo 10 wanafunga wote, ikija Shaabani wanafunga yote, ikija Ramadhani wanafunga yote. Wamejilazimisha miezi mitatu mfululizo wanafunga. Hao uchamungu wao hata Mtume wamempita. Sasa ikiwa uchamungu unampita Mtume, hapo pana mushkeli kidogo, pana tatizo. Dini ni kati na kati. Mtume alimwambia yule Albaili, funga na uache, funga na uache, funga na uache, mara tatu. Kwa hivyo yote kwa yote, utukufu wa mwezi huu hasa tunaupata kwa kufunga, kwa sababu Ramadhani yapo iko mbele kwa mwenye uhai wake. Maana unaweza ukafa leo na watu wakakuzika kesho na wakakusahau, na Ramadhani ikaingia hawakujui kabisa, wala habari zako hazitaji. Uombe uhai tu. Kwa hivyo hatujachelewa, kuanzia mwezi mosi mpaka leo, leo mwezi 12, hatujachelewa. Anza kesho kufunga kwa siku unazoziweza, kwa kuuheshimu huu mwezi na kupata baraka na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alikuwa akifunga sana mwezi huu, na mwezi wa Shaabani imethibiti. Mama Aisha alizungumzia kwamba Mtume alikuwa akifunga sana mwezi wa Shaabani isipokuwa siku chache. Hii yote ni miezi ya kufunga, mfungo 10, Shaabani na Ramadhani yake. Muombe tu Mwenyezi Mungu atufikishe katika mwezi wa Ramadhani. Watu wema walikuwa salafu na saleh, wema waliotangulia walikuwa wakiomba wafikishwe katika mwezi wa Ramadhani miezi 6 kabla, wakikaa wanamuomba Mwenyezi Mungu tufikishe Ramadhani. Si leo tumepigwa ghazu fikri, vita vya fikra, hata siku 10 kabla ya mwezi wa Ramadhani wewe uombi, unaona tabu. Wenzetu miezi 6 kabla walikuwa wakiomba wafikishwe katika mwezi wa Ramadhani, na Ramadhani haiko mbali. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe katika mwezi wa Ramadhani na atupe faida katika mwezi huu wa mfungo 10 kwa kufunga na kutoa sana sadaka na kumtaka sana msamaha Mwenyezi Mungu. Hayo ndio yanayotakiwa katika mwezi huu. Ukae, maana wewe mwenyewe ndio uliotenda dhambi. Sasa hakuna atakayekuja kuomba msamaha kwa niaba yako. Kama unavyokula, hakuna mtu akala chakula chai akashiba na nimekula kwa niaba yako, hakuna kitu hicho. Na istighfari ufanye mwenyewe, umuombe Mwenyezi Mungu msamaha mwenyewe, na ndivyo alotuhimiza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema tubu ila Allahi qabla an tatlua shamsu min maghribiha, tubuni kwa Mungu kabla jua halijatoka magharibi. Hayo ndo maneno ya Mtume. Hii kuonyesha kiyama kiko karibu kabisa. Tubuni kwa Mungu kabla jua halijatoka magharibi, maana kuna siku jua litatoka magharibi. Unaamka asubuhi unaona jua linatokea huko, Ndio kiama hicho tena. Watu kama wengi wanakimbilia kwa mashehe. Shekhe atafanya nini? Shekhe naye ana mzigo wake. Shekhe, leo kama nimeona maajabu. Maajabu gani? Jua leo limetoka magharibi. Limetoka magharibi, ndio kiama hicho. Ndio milango ya toba ishafutwa. Ukianza kuswali hapo na wewe ulikuwa uswali huko zamani, haukubaliwi. Yaani milango ya toba inafungwa jua likitoka magharibi. Sasa ndio maana Mtume akatuambia tubu ila Allah kabla an tatlua shamsu min maghribiha, tubuni kwa Mungu kabla jua lijatoka magharibi. Na kila ukiangalia miaka hii tunavyokwenda, tunakwenda kimachale machale, unajua wakati wote litatokea huko jua. Likitoka huko ukubaliwi. Yule ambaye anaanza ibada hapo akubaliwi, ieleweke. Lakini wale waliokuwa kiswali tangu zamani, wakifanya ibada tangu zamani, wale wanakubaliwa. Lakini jua limetoka magharibi ndio unakuja tena kwa mara ya kwanza unakuja kuswali Ijumaa, haukubaliwi. Mungu akubali ibada za ujanja ujanja. Umekaa miaka yote 60, una miaka 80, ndio leo bwana na mimi nimekuja kuswali Ijumaa, hukubaliwi. Vitendo vya kiujanja ujanja kwa Mungu havikubali. Anza sasa, tubu ila Allah kabla an tatlua shamsu min magharibi, tubuni kwa Mungu kabla jua lijatoka magharibi. Jua likitoka magharibi, milango ya toba imefutwa, hata utubie kanzu zichanike, labda wale walioanza mwanzo. Sasa tuangalie hizi nyakati, nyakati mbaya sana hizi. Hizi ni nyakati za fitna hizi, nyakati hizi tulizokuwa nazo za fitna. Shehe wangu mmoja alisema hadha waktu sukuti wa luzumul buyut, hizi ni zama za kunyamaza na kubaki nyumbani. Yaani watu wamekaa masikio kwavu, kazi yao kujaza fitina tu kwa watu. Na Mtume amesema alfitnatu naima laana Allahu man aiqadhaha, fitina imelala, Mungu amemlaani mwenye kuiamsha fitina. Kuna watu wamekaa tu kazi yao kuamsha fitina kwenye mitandao, maneno mengi ya uongo mtupu. Haya ndio umepata nini? Alfitnatu naima, fitina imelala. Laana Allahu man aiqadhaha, amemlaani Mwenyezi Mungu mwenye kuiamsha. Ukiona fitina imelala, we nyamaza kimya. Sasa hivi ni nyakati za fitina hizi. Sasa jua sasa hivi litatoka magharibi, na kutoka jua magharibi ndo alama kubwa ya kiyama. Maana kiyama kina alama ndogo, kubwa. Ndogo zote zishatokea, bado chache. Kubwa moja ni hiyo, moja ni hiyo, kuibuka kiumbe wa ajabu anazungumza na watu. Utawaona umeamka asubuhi, unakunywa chai, unatoka nje, unaona mdudu kakaa, umjue huyu fisi, sungura. Hizo ndo ahwali alizosemea Mtume, vitisho vya siku ya Kiyama. Anazungumza naye habari ya siku kwa lugha yako. Unafanyaje hapo? Unakimbia au unafanyaje? Ukijifanya hujui unakimbia, pale unaposimama unamkuta tena, baba mbona nikimbia? Kwani ilikuwaje? Yaani kizaazaa. Ndio maana wengine waliomba wafe kabla kiyama kianza kwa fitna. Kuna wanazuoni wacha Mungu wameomba wafe mapema kabla ya kizaazaa cha kiyama. Kizaazaa kikubwa, sio kidogo. Inna Yaajuja wa Maajuja yufsiduna fil ardh, Mungu aliwaelezea hao viumbe hao wanaitwa Yaajuj wa Maajuj, watakuja hao. Yaajuju mmoja anatafuna watu wote humu, tena mtoto sio mkubwa, anafanya kama boflo. Unamkimbiaje hapo? Ukisikia kizaazaa kizaazaa, anasimama pale mlangoni, anafunga mlango, anachukua mmoja mmoja, anatafuna mpaka na imamu wao. Wewe unaona hapo pazuri hapo, hicho kizaazaa. Hizo ndo aloziita Mtume ahwalu yaumil qiyama, vitisho vya siku ya Kiyama kuja hao.
Yajuju wa Majuju wametajwa ndani ya Qur'an. Katika ulimwengu huu tuliokuwa nao wako wapi hao? Watu wanafanya tafiti, research au bahth kwa Kiarabu, na kufanya research ni moja katika mafanikio au bahth ndio tafiti. Kuna mwanazuoni mmoja alifanya tafiti kutaka kujua Yajuju wa Majuju wako wapi, anaitwa Khalil Shauk. Anasema wako China ya mbali. Kwa utafiti wake, China ya mbali iko wapi? Maana kuna China hii watu wanakwenda China kununua nguo, kununua simu, sio hiyo. Iko nyingine ya mbali zaidi inaitwa Mongolia, ndio hapo huko kuna ukuta mkubwa huko umetengenezwa, ndio wanaupanda kila siku. Utavunjika siku ya Kiyama, na ukivunjika kizaazaa chake ndio hao wanakuja huku, wanaanza kutafuna watu wa kule kule, alafu wanakuja dunia nzima watakuwepo hao. Unajipangaje kwa watu hao? Hivyo ndo ahawalu yaumil qiyama, vitisho hivyo vya siku ya Kiyama. Mungu atuepushe na vitisho hivyo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala